Tunaona kasi ni kubwa, namna unafanya kazi zako ni kwa viwango actually, kuanzia production ya audio the same time sikija kwenye video. Kikawaida watu wengi huwa wanaamini mwanamke akiwa anafanya hivyo basi nyuma kuna mtu either ni sponsor fulani hivi lipo pale
Hapana, sina sponsor, sina mtu yoyote. Labda kuna marafiki zangu ambao mara moja moja wananisupport, labda hey, ongezea hiki, ongezea hiki, ila sina sponsor
Kwani idadi ya marafiki hapo wa kiume wa kike?
wote. Ila mimi asilimia kubwa marafiki zangu ni wa kiume.
wa kiume.
Yeah. Sipendi sana kuongea na watoto wa kike. Kwa sababu watoto wa kike, yani asilimia kubwa ukikaa na mtoto wa kiume, lazima tu mtaongea point. Yaani mtoto wa kiume anayejielewa. So yule anayetaka amekuja kwa labda ndo urafiki ule wa mapenzi, a. Ila ambaye amekuja kwa sababu labda yani ndo ya urafiki, mtakuwa mnaongea point muda wote. Hamwezi mkakaa labda rafiki yangu kwamba kuna fulani sijui nini nini nini, hamwezi. Lakini mkikaa na mtoto wa kike ni umbea muda wote, kukosana muda wote, yani lazima tu mkosane.
Imesemekana kwamba G_LOVE this time umekuwa unapitia wakati mgumu vijana kukufuata, kukuapproach. Ni ya kweli?
Hapana.
Nasikia vijana wanakuogopa toka ulivyotoa kauli ya kwamba watu bana wakikusaidia tu bana, wanataka ile upande mwingine.
Upande wa pili.
Nasikia hiyo ikatengeneza ugumu wa G_LOVE, vijana wanasikia siku hizi eti wanashindwa kabisa kujisogeza karibu yako.
Namshukuru Mungu.
Kwa nini?
Basi tu namshukuru Mungu.
Wewe uhisi kama unakosa fursa ambayo tumetumwa tuje tuifanye, tupate tupendane na maisha mengine tuijaze dunia?
Kama ipo ipo tu. Mimi niseme namshukuru Mungu kwa sababu sisumbuliwi hivyo kama zamani. Saizi mtu akinitafuta ni kazi, kazi. Yeah, anitafuta kwa sababu ya kijinga. Japokuwa hapo ambao bado vipofu hawaoni. Lakini asilimia kubwa wanaonitafuta hapo serious na kazi. Collabo hivyo nini ya.
Mara nyingi mtu akikucheki akizungumza hivyo vitu, jibu lako la kwanza huwa unalijibuje?
Ila mimi waga naambia asante, nashukuru. Yeah.
Shawaiwa.
Nashukuru.
Ulikuwa unatazama nini sana wakati unaiandika Nimeacha?
Alafu hii nyimbo sijaandika mimi, ila nilimwelekeza vitu baadhi, ameandika Tunito.
Okay. Binafsi nadhani alivaa husika ambacho wewe ulikuwa unakiona.
Yeah.
Ulikuwa unaona nini?
Maumivu.
Watu wanavyopitia ups and down, panda shuka za maisha.
Ni kwanza hata ninavyoishi, naishi na watu wengi. Na sio wakubwa, sio yani naishi na rika zote, kwa hiyo naona vile mtaani inavyokuwa sehemu nyingi. Kwa hiyo nimeacha ni idea ambayo nadhani ni kitu ambacho kipo.
Na tukija hapo hapo, kazi yako ya Nimeacha imeonekana ni moja kati ya kazi yako ambayo imepokelewa kwa ukubwa ile mbovu, kwa sababu kazi na siku mbili alafu ina 1K. Labda kwako umeipokea vipi?
Kwanza ninavyoona wananisupport watu, wananipostia watu wengi sana. Kwangu mimi niseme ni kitu kikubwa sana. Yaani ni kitu kikubwa kwa sababu gani? Mimi ni msanii, yaani siku mbili 1K kwangu mimi sio kitu kidogo.
Yeah.
Niwashukuru sana mashabiki zangu, wananipenda sana.
Ni step kubwa sana.
Yeah.
Yaani tangu uachie hapa kazi, ni mtu gani wa kwanza kukucheck kwamba GA kazi yako nimeiona, na comment ya kwanza ilikuwaje?
Kwanza hii nyimbo yani nilirekodi muda sana mimi.
Okay.
Yaani kabla sijaachia hata tuna kesh. Hii hapa nilikuwa nimerekodi muda.
Ikuwepo.
Nilikuwa hapo yani nasubiri kwamba nitaiachia. Nasema hii nyimbo unakaa nayo ndani, lakini hii nyimbo ni hit song, nyimbo kali.
Yeah. Ndio.
Kiukweli sijapokea comment mbovu hata moja.
Bwana G, unahisi mabadiliko? Unafanya mapiano the same time tunakuja unafanya R&B fulani very slow ambayo inamfanya mtu pia akiwa na stress anaweza akajiimbisha. Hii inakwenda kuwatengeneza vipi mashabiki zako?
Mimi nadhani watu wanaonifuatilia ni wengi. Yaani katika hao wengi kuna wengine wana furaha, kuna wengine hawana furaha kama hivyo wameachwa, labda ameacha. Kuna yule labda ndo ambaye ameachwa, atasikiza nimeacha. Kwa hiyo napenda sana kuishi na mashabiki zangu wote sababu nawapenda.
Vijana.
Toka mwanzo nimesema nawapenda mashabiki zangu. Kwa hiyo naishi nao wote.
Sure.
Nyimbo yetu Nimeacha sasa hivi inapatikana mitandaoni kote duniani, Boomplay, Audiomack, Deezer, kote Spotify.
So far tumejiongeza saizi kwenye mitandao yote.
Yeah, tumejiongeza.
Na tofauti na hivyo pia tunaweza tukawaahidi mashabiki zetu kitu gani kwa wakati mwingine ambao tuna plan kuja kufanya. Nafikiri ngoma yetu ya mwisho ya Tunakesha ilikuwa ni video the same time audio hapo hapo. This time tumekuja na audio kwanza.
So muda nadhani watarajie video. So muda hatumalizi hata miezi kadhaa kwanza.
Oh yeah.
Tutakuwa tushaachia video.
Na tuna plan labda this time location ya kufanyia videos itaweza kubadilika, labda kuna place tuna target au kuna tayari request zimeshaanza za same same ambazo tutamani tukaifanyie, sasa tumeacha. Huko tunaenda kuacha kabisa.
Kwanza director ambaye nitafanya naye ni mbali, yani anajua mpaka anajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo watarajie kideo kikali.
Naomba sana.
Ya, na sinaga jambo dogo.
Naamini katika
Itachukua muda gani hiyo? Sababu tumeona audio imeenda, yani imeenda noma.
Nadhani sio muda, nimesema tumalize hata miezi. Yeah.
Tunajaribu kuipimia tu kama audio ina siku 2 na mpaka saizi imeshafikisha 1K viewers kwenye mtandao wa YouTube.
Alright, 1K point something.
Actually I think videos zinaweza kaja kuleta mabadiliko makubwa na revolution. Na hii ndio inaenda kuwafanyaga wasanii kwenda kufanya investment kubwa, hasa wakiona audio imekuwa na mapokeo makubwa.
Oh yeah.
Imekuwa.